Uhali gani mtazamaji wa Wispoti TV, ni matumaini yetu huu buheri wa afya kabisa. Nachukua wasaa huu kukualika ewe mtazamaji na mwanafamilia wa Wispoti TV nikikukaribisha hapa viwanja vya Kaunda maarufu kama viwanja vya Jangwani, yanapopatikana makao makuu ya klabu ya Young Africans, hapa nyumbani kwa wananchi. Unawatizama maelfu kwa mamia wakiwa wamejitokeza hapa kushuhudia kandanda, mbungi, kabumbu ya kundi D la Young Africans ambayo leo yupo katika ardhi ya ugenini dhidi ya Al Ahly, ambapo wao wamekuja kushuhudia hapa mchezo huo kupitia TV kubwa iliyofungwa hapa klabuni. Ni jambo kubwa kiasi gani kwa wananchi, ni jambo kubwa kiasi gani kwa wanayanga kwa sapoti ambao wanaitoa katika timu yao. Hii ni zaidi ya wananchi wenyewe wanavyojiita. Hii ni zaidi ya sapoti ambayo inatolewa na wananchi kwa klabu yao ya Young Africans. Wanaonyesha na kudhihirisha wapi ukubwa wao ulipo na wapi nguvu yao ilipo. Imejificha huku kwa wananchi ambao maelfu kwa mamia, kama ambavyo nimekujuza awali, wamejitokeza hapa katika viwanja hivi vya Jangwani, ambapo katika uwanja huu ilisikika kauli ya Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, lakini ndiye rais wa klabu hii ya Young Africans, kuwa uwanja huu utakwenda kuwa rasmi uwanja ambao Young Africans atakuwa anachezea hapa mara baada tu ya uwanja wao kujengwa katika ardhi hii ambao wao leo wameketi kuishuhudia timu yao ikiwa katika ardhi ya ugenini, ardhi ya mafarao ambao wao wanashuhudia kwa mara ya kwanza, pengine kwa uzao mkubwa ambao uko hapa, kuiona Young Africans ikitinga hatua ya robo finali. Imevunja ile mipaka ambayo ilikuwa imewekwa takriban miaka 25 tangu Afkenda 98 ambapo Young Africans iliishia katika hatua ya makundi, lakini hii leo tunavyozungumza mimi na wewe, Young Africans tayari imeshapita katika hatua ya makundi na hivi sasa ipo hatua ya robo finali. Ni jambo ambalo linawapa nguvu ya kujivunia na kujivunia uongozi ambao hivi sasa unaongozwa na rais kijana, rais ambao wengi walimuita Msela, lakini ndiye rais anayewavusha katika nyakati ngumu ambazo wao hawastahili. Uongozi madhubuti, kikosi kilicho bora, hali ya uchu na matamanio ya kuona mafanikio ndani ya klabu ndio inawafanya Young Africans leo wafike hapa walipofika. Wanatazama jeshi lao ambalo siku zote wanaliamini kuwa ni jeshi linalokwenda kuwapa ushindi. Wana Young Africans si wale wa kuamini kuwa wanapoteza. Wana Young Africans ni watu pekee ambao wataamini tone lao la mwisho pale itakapofika mwisho, ila kama haijafika mwisho basi wao hawako tayari kuamini kwamba imefika mwisho. Na sasa wanaisherehekea hatua ya robo fainali. Huko hatujui ni nani atakayekwenda kupangiwa naye kuingia naye hatua ya kwanza ya robo fainali, kwa sababu ndio knockout penyewe ilipo. Tunasubiri na kuona ni nini kitakachokwenda kutokea. Hii leo mechi waliocheza dhidi ya Al Ahly ni kama mechi ya kirafiki, kwa sababu wote tayari wameshapita kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Wana Young Africans wana haki ya kujivunia na kujipiga vifua, kwa sababu ndio wale wale ambao walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakitoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kufika fainali ya shirikisho ya kombe hilo kwa mara ya kwanza. Lakini leo tunavyozungumza wamevuka yale malengo. Hii ni kama bonus. Hii ni sehemu ya kufurahia kile ambacho Young Africans wamevujia jasho wanaume 11 kupitia ardhi ya Benjamin Mkapa kumdidimiza CR Belouizdad. Ni yule yule Mwarabu ambaye katika ardhi yake ya nyumbani uwanja wa Julai wa 5 alimdidimiza Young Africans kwa bao 3-0 na kufanya alama tatu za bao alama tatu zisalie katika nchi hiyo ya Algeria. Lakini Young Africans wao walisema hawatakubali hata kidogo. Brichi ililipa Pacome Zouzoua naye alifanya kwake. Wananchi walitii kile ambacho klabu iliwaagiza kupitia afisa habari wao Shabani Ali Kamwe. Wewe una lipi la kujivunia mtazamaji wa Wispoti TV? Kama Young Africans hivi sasa wanalojivunia kubwa ni kupita katika hatua hiyo ya robo final. Tizama walivyopendeza katika ardhi yao hii ambapo makao makuu ya klabu yao ndipo yalipo. Tizama wanavyovutia.
Tizama namna ambavyo wanaitazama timu yao ikiwa imetinga hatua ya robo fainali. Wanayo haki ya kuringa, wanayo haki ya kutamba kwelikweli, wanayo haki ya kutembea vifua mbele na kusema kwamba wanajivunia uongozi walionao ndani ya Young Africans. Ni yule yule makamu wa rais Arafat Haji ambaye yeye alisema kwamba anaiona Young Africans ikicheza fainali dhidi ya Al Ahly ambao leo wanakamilisha mechi yao ya sita ya kundi D katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi wewe nao ni miongoni wa wale ambao mnaunga mkono kauli ya makamu wa rais licha ya kuwa Engineer Hersi kupitia mahojiano aliyofanya na Ahly TV, yeye anasema anaiona Mamelodi Sundowns pamoja na Ahly wakitinga hatua ya robo finali. Unadhani kazungumza kuwa hataki kuiona Young Africans ikitinga hatua ya robo finali au ni mtego amewaachia wao waweze kupembua na kuona kwa ubora walionayo Young Africans ni kweli hawahitaji hatua ya fainali ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika? Tunajivunia kama Watanzania kuona timu zetu zikiwa na hali nguvu ya kuyataka zaidi matokeo. Tunajivunia kwa sababu tunaona namna ambavyo ligi yetu inaongezeka ubora na uthamani. Tunajivunia kwa sababu timu zetu zinazidi kuimbwa na kuwa vilabu ambavyo vinaogopwa zaidi barani Afrika. Tunajivunia kwa sababu uwekezaji unaowekwa kwenye vilabu hivi umefanya kuchangia ubora maradufu kwenye vilabu hivi kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Hivi sasa maendeleo ya soka yanaendelea kuonekana katika taifa letu hili la Tanzania. Mimi naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu ni Agostino Tabibu. Hapa ni Jangwani ambapo ni fahari ya wananchi, ni fahari ya Young Africans hapa ambapo hivi sasa ofisi zao zipo, si rais, si makamu wala mtendaji mkuu, hata yule Shabani anayelinga analinga kwa sababu wao wana ofisi yao na maeneo ni hapa hapa Jangwani ambapo leo wananchi wameketi nje ya makao makuu ya klabu yao ya Young Africans, na siku zijazo wataketi hapa ndani ya uwanja wao wakiwa wanafurahia kushuhudia kambumbu kandanda ambalo litakuwa likichezewa hapa hapa katika uwanja wao wa nyumbani uite Kaunda. Hapa Jangwani tunaendelea kushuhudia burudani nzuri safi inayoendelea hapa, na ni burudani ya soka inayokutanisha maelfu na mamia ya wananchi katika ardhi hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi kama nilivyokujuza awali, langu jina ni Jafet wa Mipango. Hii ni Wispoti TV. Nalo kusii tu kubwa, ili uwe mwanafamilia wa Wispoti TV na kuendelea kupata kila kilicho kuwa bora zaidi, basi usisahau kugusa neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili taarifa zote ziwe zinakufikia pindi machapisho yanapokujia kiganjani mwako.